فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema ameachwa akiwa katikati ya hedhi, kisha akapata nyingine, kisha akapata ya tatu, ilipoisha tu akaolewa. Baadaye akasikia katika fatwa kuwa mwanamke akiachwa ndani ya hedhi, basi hedhi aliyokuwa nayo wakati wa kuachwa haihisabu. Kwa maana hiyo, anasema ameolewa akiwa ndani ya eda, kwa kudhania amemaliza eda. Sasa je, afanyeje? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba suala lililotangulia tamani lilikuwa linahusu mwanamke aliyezini, waliyadhu billah. Tukasema kwamba ikiwa atachukua ruhusa ya baadhi ya wenye ilmu ya kwamba kama hakukamilisha ile eda akaolewa, hapana neno, kwa vile hedhi moja wengine wanasema inatosha kujitakasa lile fuko lake la uzazi. Na wako wanaosema pia kwamba eda inamlazim tu mwanamke aliyekuwa ameingiliwa kwa kuolewa ndoa sahihi, sio kwa sababu kwa yule ambaye amezini. Ingawa kauli ambayo inategemewa kwetu ni kwamba mwanamke anatakiwa vile vile akae eda ikiwa amezini kabla ya kuolewa, kwa sababu ya kujitakasa lile fuko lake la uzazi na kutokana na matatizo ambayo tumeyaeleza. Sasa ikiwa mwanamke wa namna hiyo, ndio tumesema anaweza kuchukua ruhusa kwa vile pana khilafu hapa. Lakini ikiwa mwanamke ameolewa, vile vile kuna haki ya mume, kwa sababu mume ndiyo mwenye haki ya kumrejea mkewe katika muda ule wa eda. Ni kauli subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake subhanahu wa ta'ala, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, na waume zao ndio wana haki zaidi ya kuwarudisha wake zao hao katika huo muda wa eda, ikiwa wanataka yani kusuluhiana. Kwa maana hiyo pana haki vile vile ya mume ya kumrejea mkewe katika muda ule wa eda. Kwa hivyo mwanamke anapoachwa anakuwa hana budi akae eda kikamilifu. Sasa huyu ambaye amehesabu ile talaka iliyokuwa katika hedhi, inakuwa eda yake haikukamilika kwa sababu ile haihesabiwi kama tulivyosema. Kwa hivyo ataanza kuhesabu hedhi inayofuata na ya pili na ya tatu, ndio akimaliza kuoga hedhi ya tatu ndio itakuwa eda yake imemalizika. Kwa maana hiyo huyu atakuwa ameolewa ndani ya eda, kwa kauli inayosema kwamba eda ya mwanamke aliyeachwa kama si mjamzito ni kukaa hedhi tatu, mbali ya ile hedhi ambayo ameachwa ndani yake. Ingawa ni kosa kumwacha mwanamke katika hedhi, lakini talaka inapita na anakuwa mwanamume ana makosa kwa kumwacha mkewe katika hedhi, lakini hedhi ile haihesabu mwanamke. Na kauli kwamba eda ni hedhi tatu ndio ambayo inategemewa na maulama wetu, na dalili yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba eda ya mwanamke mjakazi, iddatul ama haidhatani, eda ya mwanamke mjakazi ni hedhi mbili. Kwa hivyo ikaonyesha wazi kwamba eda zinahesabiwa kwa hedhi, sio kwa tohara. Vile vile alimwambia yule mwanamke almustahadha alikuwa anapata damu zaidi ya hedhi yake, zaidi ya hedhi, damu ilikuwa inaendelea baada ya hedhi, ambaye inaitwa mwanamke yumo katika istihadha. Alimwambia dai salata ayyama aqraiki, yani acha sala siku za hedhi yako. Kwa hivyo kaita hedhi aqra, jamu ya qur'a. Kwa hivyo qur'u kama ilivyokuja na Qur'ani, thalathatu quru, kaiita ndio siku za hedhi kwa mwanamke huyo alikuwa anapata istihadha, kwamba aache sala siku za hedhi zake, ikimalizika siku zake za kawaida za hedhi anaweza kuoga akasali, japo kwa damu inaendelea, kwa sababu ile iliyozidi sio damu ya hedhi. Kwa hivyo kuita kwake sallallahu alaihi wasallam damu ya hedhi quru ni dalili kwamba inakusudiwa pale thalathatu quru, kwamba ni hedhi tatu. Hata hivyo hii khilafu ilianza toka wakati wa masahaba radhiyallahu anhum allahum, walitofautiana, wengine wakasema quru ni hedhi, wengine wakasema quru ni tohara. Kwa hivyo hii khilafu ilikuwepo tangu zama za masahaba, kwa sababu katika lugha Hii ni katika alfadhu mushtaraka, yani lafdhi ilikuwa zinashirikiana zaidi ya maana moja, inatumika kwa maana ya hedhi na vile vile inatumika kwa maana ya kipindi cha tohara. Kwa hivyo ipo kauli inasema kwamba eda ni tohara tatu, sio hedhi tatu, lakini inategemea kwetu sisi ni hedhi tatu. Na kwa vile ipo kauli hii kwa mwanamke ambaye akafanya kosa hili, basi iwapo itakuwa ametimiza hedhi tohara tatu, anaweza kuchukua kauli hii. Kwa mfano, alipokuwa ameoga ile hedhi ambayo aliachwa ndani yake, bila shaka itakuwa tohara ya kwanza, na baada ya hedhi ya pili ilikuwa tohara ya tatu, ya pili nakusudia, ile tohara iliyofuata hedhi ambayo kaachwa ndani yake ni tohara ya kwanza. Halafu hedhi ya pili ambayo inatakiwa iwe ndio ya kwanza, ikiwa watu watahesabu kwa hedhi, lakini ni ya pili tangu ile hedhi iliyokuwa kaachwa, basi tohara inayofuatia ile hedhi ya pili itakuwa ni tohara ya pili, na ile hedhi ya tatu ambayo ikiwa tunahesabu eda kwa hedhi inakuwa ndio hedhi ya pili inayotakiwa kuhesabiwa, ile ya kwanza haihesabiwi, lakini kwake huyu mwanamke kahesabu ni ya tatu. Kwa hivyo tohara inayofuata itakuwa ni tohara ya tatu. Kwa maana hiyo, ikiwa aliolewa huyu mwanamke wakati kishamaliza tohara, yani baada ya kuingia katika hedhi hii ambayo ni itakuwa ni hedhi ya tatu inayotakiwa kuhesabiwa, lakini akijumuisha na ile ambayo ameachwa ndani yake itakuwa ni hedhi ya nne. Kwa hivyo akiingia katika hedhi ya tatu ya kisheria au inahesabiwa kwa mujibu wa wanaosema kwamba zinazohesabiwa ni hedhi, afwan, kwa mujibu wa wanaosema kwamba zinazohesabiwa ni tohara, akiingia katika hedhi ya tatu inakuwa eda yake imeshamalizika. Lakini wale ambao wanahesabu hedhi tatu wanasema mpaka aoge hedhi ya tatu, akishaoga ndio eda yake imemalizika. Kwa hivyo wale wanaohesabu tohara, akiingia katika hedhi ya tatu ina maana ndio kishamaliza tohara ya tatu na eda yake inakuwa imemalizika. Kwa hiyo mwanamke huyu ikiwa aliolewa wakati ameshamaliza tohara ya tatu na nikaolewa katika kipindi cha hedhi, ingawa tabana haruhusiwi mwanamume kumwingilia, maana mume kumwingilia mpaka toharike, lakini haikatazwi kuolewa katika kipindi cha hedhi. Kwa hivyo kama aliolewa katika kipindi cha hedhi, kwa maana hedhi tohara ya tatu itakuwa imeshakwisha, basi katika hali hiyo anaweza kuchukua ruhusa hii. Lakini kama kaolewa katika hiyo tohara yenyewe kabla ya kukamilika, basi hapa itabidi aulize tena, na suala hili itabidi tuaulize tena wenye ilmu kuhusiana nalo, kama itakuwepo ruhusa au hapana ruhusa, kwa sababu vinginevyo kama hapana ruhusa hii ndoa itakuwa ni batili, kwa sababu itakuwa ni ndoa katika idda, itakuwa kaolewa katika idda, na mwanamke anaolewa katika idda, ndoa yake inakuwa ni batil. Wallahu aalam. Lakini kama tulivyosema, ikiwa hakutimiza idda hata kwa wanaohesabu tohara, itabidi aseme wazi swala hilo tena, ili tuweze kumuulizia kwa wenye ilmu, kwa sababu masuala kama haya inapasa ruhusa kama ipo inaweza kutolewa, basi tolewe na mufti au na msaidizi mufti na wale maalimu wakubwa ambao wanategemewa, na alhamdulillah hapa Omani tunao. Kwa hiyo wanaweza kuuliza tena kama ipo ruhusa, hasa akapewa ruhusa hiyo, lakini kama hapana ruhusa ndoa yake itakuwa batil, na hapo wataamua wao mashehe nini kifanyike. Wallahu aalam. Na kwa hiyo tutamalizia kwa suala hili kwa leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.